Tulinde mazingira, tushirikiane wote. Machifu wangu wako hapa, wote tuko hapa, tuko tayari kwamba tushirikiane, tusingoje kwamba eti bwana misitu sijui bwana nani atoke ofisini. Sasa haya maafa hayakwenda ofisini, yamekuja kwetu, ni sisi wenyewe wahalifu. Mimi naomba tulinde. Rais wetu huwa anasisitiza sana kwamba mazingira ndiyo uhai, maji ni uhai, miti ni uhai. Hivi sasa inanyesha mvua kwa sababu ya miti.
Tumeweza kuanza kupanda miti kwenye kingo za maji na sehemu zote ambazo ni korofi. Kwa kweli Mheshimiwa Chifu, hilo zoezi tunaendelea nalo na tumepanda miti ya asili. Tumepanda mikuyu, tumepanda na mizambarau. Kwa na kesho tunaendelea na hili zoezi, na pia tunawaomba na nyinyi tushirikiane kwa pamoja. Sisi kama serikali hatujawaacha.
Vibali tunapewa na wenye viti wa mtaa na viongozi hao wa chini. Mkondo wa maji nadhani ramani zinafahamika na ramani tunapewa na nani. Shida inapokuja ni pale tunapewa ramani, mwananchi mara nyingine hana utaalamu wa kwamba hapa pana mkondo wa maji, anakuja kujua pale mvua inapokuja kunyesha.
Serikali ilishatoa maelekezo na viongozi mbalimbali walishatoa maelekezo. Sisi tujitahidi kuishi kulingana na mazingira yetu yalivyo, tusiyaharibu mazingira yetu, kwa sababu maji huwa yana mikondo. Hili lishasemwa sana. Nadhani hii iwe ni wimbo wetu kuelimisha wananchi wetu.